Aliyewahi kuwa waziri wa mambo ya nje na ushirikiano wa kimataifa Bernard Camilius Membe amefariki dunia hii leo katika hospitali ya Kairuki jijini Dar es Salaam. Bernard Membe alizaliwa Novemba 9 ya mwaka 1953 na alishawahi kushika nafasi mbalimbali za uongozi na kushiriki masuala ya siasa. 2005 Rais mstaafu wa awamu ya 4 Dr. Jakaya Mrisho Kikwete alimteua kuwa naibu waziri wa mambo ya ndani. Baada ya mabadiliko ya baraza la mawaziri mnamo Oktoba 2006 aliteuliwa kuwa naibu waziri wa nishati na madini. Januari 2007 aliteuliwa kuwa waziri wa mambo ya nje na ushirikiano wa kimataifa baada ya mtangulizi wake Dr. Asha Rose Migiro kuteuliwa kuwa naibu katibu mkuu wa Umoja wa Mataifa. Katika ngazi za siasa, mnamo mwaka 2000 Bernard Membe alichaguliwa kuwa mbunge wa tiketi ya CCM katika jimbo la Mtama katika uchaguzi mkuu na aliweza kushikilia nafasi hiyo hadi 2015. Pia alishawahi kuwa mjumbe wa halmashauri kuu ya taifa ya chama tawala Chama cha Mapinduzi tangu mwaka 2007 baada ya kuchaguliwa tena mwaka 2012 katika kongamano la 8 la Chama cha Mapinduzi mjini Dodoma. Mnamo Januari 2013, Bernard Membe aliamua kujiuzuru kugombea ubunge wa jimbo la Mtama na alikuwa na nia kugombea nafasi ya urais. Februari 2020, halmashauri kuu ya CCM iliamua kumfukuza wanachama wa CCM kwa madai ya utovu wa nidhamu, kukiuka maadili na katiba ya chama. Mnamo Julai 2020 alirudisha kadi yake ya Chama cha Mapinduzi na baadaye kujiunga na chama cha upinzani cha Alliance for Change and Transparency ACT na kusema yuko tayari kusimama kama mgombea wa urais wa chama hicho mwaka 2020. Lakini Machi 2022 alirejea katika Chama cha Mapinduzi baada ya kamati kuu ya CCM kuridhika na ombi lake na kumrejeshea wanachama wake. Mpaka umauti unamfika, Bernard Camilius Membe alikuwa ni miongoni mwa wanachama hai wa Chama cha Mapinduzi katika shughuli zote za chama. Huyu ni Bernard Camilius Membe. Pumzika kwa amani, na Tanzania itaendelea kukumbuka mchango wako. Endelea kufuatilia mitandao yetu ya kijamii Instagram, Twitter na Facebook. Na hii ni Daily News Digital. Mimi naitwa Kulthum Ali.